Kuwa makini sana na wa manabii wenye mataito ambao wanafanya miujiza na ukaamini kwamba kwa sababu ni miujiza inafanyika ukaamini natoka kwa Bwana. Ni Injili Paulo anaizungumza, mtu anayehubiri kwa tafsida ni mnafiki.
Unatajwa kuwa ni msumbufu wa madhabahu za watu, hasa siku za karibuni. Baadhi ya watu wanakunung'unikia, lakini kuna manabii wakubwa nchi hii umewazungumza bayana.
Ndio. Ndio.
Mungu anakutumia au pia ninyi kama wawili mnatofautiana?
Kuna madhabahu za shetani na kuna madhabahu za Mungu.
Wewe unatawanya zikwa unaharibu zile.
Kwa hiyo mimi ninazotawanya ni madhabahu za shetani. Mashambulizi ni makali na wengine wanakufuata inbox kwa sababu ninazo message za manabii ambao sasa wanakosa uvumilivu, wanapiga simu kabisa kwamba kwa mfano kuna manabii baadhi wakubwa katika nchi yetu hii ya Tanzania hii wamepiga simu, ndio
Ikitokea nabii akasema amelala ameoteshwa, tuseme nabii mmoja, the big prophet,
kwamba sasa amefunuliwa ili niwe chini yake, labda hata aje na mamilioni, hata aje na mafedha, hiyo haiwezi kutokea kwa sababu mimi nimetumwa na Bwana. Madhabahu anayoitumikisha iko kinyume na madhabahu ya Mungu. Yaani hizo ofa zimekuja sana, labda hapa mimi ningekuwa na miliki malenji makubwa. Ofa iliyokuwepo ni kubwa, milioni 100 ambazo nimepewa, yani ambapo ningeenda ingetangazwa pale watu wangeona kwamba nakabidhiwa milioni 100, kwa sababu watu wananichukulia juu juu.
milioni 100,
Hata kwa njia ya vishawishi vyovyote siwezi kumkana Mungu hata siku moja, haiwezekani.
hauwezi. Halo Tanzania na kokote ambapo mnatupata, hii hapa ni BMTV Tanzania. Leo nimebahatika tena kuwa na mtumishi wa Mungu Pascal Cassian. Kama mnavyomfahamu, ni mtumishi wa Mungu anayefanya vizuri kabisa kwenye uga wa gospel. Nafikiri tunafahamiana vizuri. Karibu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Naamini utabarikiwa, utajengwa na utainuliwa tena. Mtumishi, Bwana asifiwe.
Amina mteule, habari ya kwako bana?
Njema, habari za siku nyingi?
Hakika Mungu ametusaidia, labda tuweze kusalimiana kabisa kama tamaduni za Kitanzania kwamba karibu sana.
Ndiyo.
Nimebarikiwa sana kukuona tena leo.
Na mimi kabisa nabarikiwa na mtazamaji wetu.
Ndio.
Hopefully unabarikiwa na uwepo wa mtumishi wa Mungu Pascal Cassian.
Amen.
Kimekuwa ni kimya kingi hapa BMTV, hawaja kusikia tena watazamaji wetu, lakini bahati nzuri umejipambanua, una vitu unafanya katika ulimwengu wa muziki wa injili na kuinjilisha katika ujumla wake.
Amen.
Kipi kipya tangu tufanye mazungumzo ambacho unacho watu ungeshare nao kwa kifupi kabla hatujaenda sana?
Kwa kweli mimi kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya ninyi BMTV, kwa sababu toka kipindi ninaumwa mmekuwa kipaumbele kuwapatia habari wale watu wanaopenda kutufuatilia. Lakini kitu kipya kabisa ni kwamba Bwana ameniimarisha. Mimi ni mzima na ninaendelea, tofauti kabisa na mwanzo wakati tunafanya interview nilikuwa hali yangu ya afya sio nzuri, niko mahututi kabisa, nadhani waliona. Lakini sasa hivi nina afya njema na jina la Bwana linainuliwa kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo iko vizuri, mtumishi wa Bwana, hicho ndio kipya.
Ni mtazamaji unakubaliana na mimi kwamba Pascal anafanya music na kizuri, anaonekana na studio yake na inayofanya vizuri sana. Tujalie hali ya studio yetu ikoje, na mimi nataka nije nipige mavoko pale.
Ya, kiukweli mtumishi wa Mungu, Mungu ametujalia kuweza kupata vitu vingi.
Naam. Naam.
Unajua unapotumika katika kweli ya Mungu, kuna vitu Mungu ambavyo anahitaji kukusaidia, vitu ambavyo vitendea kazi. Kwa sababu changamoto tuliyokuwa nayo mwanzo ni kwa ajili ya kwamba Mungu anakupa ujumbe, unahitajika uende umtafute mtu fulani umwambie, na yeye unakuta yuko busy. Lakini imefika stage tunamuomba Mungu, Mungu ametusogezea hivyo vitu, japokuwa shetani alikuwa ameshaviondoa baada ya kupata matatizo ya ajali. Uchumi uliharibika, nadhani Watanzania wanaelewa. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu na ametuacha, ameniacha kwa makusudi, basi amenipatia tena studio ambayo ni nzuri tu, lakini pia sio studio tu peke yake, amenipatia pia na production nyingine ya video katika kamera za viwango kabisa ambazo tunafanya kila kitu. Kwa hiyo tuna production yote. Karibu sana hata kwako mtumishi wa Bwana, kwa sababu najua pia na wewe mwenyewe ni mtu mzuri sana kwenye uimbaji.
Ni mzuri kabisa katika kuimba.
Amen.
Unajua mtazamaji, kwa sisi wa Kristo Mungu ametuweka hapa duniani.
Ndio.
Kitu cha kwanza tumsifu, tumwinue.
Ndio. Amen.
Ndicho anachomaanisha Pascal Cassian, na mimi kwa sababu naimba kunywa maji ya uzima.
Amen.
Mtazamaji anakumbuka kunywa maji, Pascal amehusika sana kwa asilimia kubwa, na hiyo ni exclusive, watu walikuwa hawafahamu kwa ile version nyingine.
Yeah.
Umekuwa unafanya vitu vingi sana kwa siku za karibuni, mtazamaji nafikiri anakubaliana mimi, unaimba, unahubiri kwa kidijitali, kwa maana ya kwamba unatengeneza clip, unazitoa, unapeleka.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna wakati ulipata changamoto kwenye masuala ya mtandao wako wa simu, ukawajulisha wadau wako kwamba bwana, sasa hivi msiponipata hapa na changamoto hii na hii.
Ndio.
Unahisi kuna watu wanadili na wewe personal kama wewe, pengine unaharibu kazi za watu?
Yeah, niseme tu kwamba kwanza ubarikiwe, najua ni miongoni mwa watu ambao pia wanadili kufuatilia hivyo vitu. Kweli kabisa nimekuwa nikihubiri kwa sababu mimi nimepewa vipawa aina mbili. Mimi ni mwinjilisti na ni mwimbaji. Na kila karama ina wakati wake na majira yake. Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa upande sana wa kuhubiri kwa sababu unajua nyimbo ina dakika 8 au 6. Yaani ikiwa na 8 imezidi sana. Lakini huwezi ukamaliza ujumbe wote. Lakini ukiwa unahubiri, kwa sababu hubiri inaweza likachukua risali moja, umeelewa vizuri, na ukafafanua vitu vile vinaendelea. Kwa hiyo kutokana na uhitaji wa watu wengi wanahitaji mimi niweze kuwaachilia yale mambo ambayo Mungu amenipa kupitia sasa vipindi vya mahubiri. Kwa ndio maana nimeconcentrate na kuhubiri. Hasa katika kuhubiri, katika wito wangu, nadhani kwamba umekuwa kinyume kabisa na ulimwengu wa leo unavyoendelea. Yaani katikati ya Tanzania hapa na dunia kiujumla, nimekuwa tofauti sana kati ya wahubiri ama waimbaji kutokana na wito Mungu alionipatia. Sasa katika kufanya ule wito umekuwa umeleta vita katika wale ambao wamekuwa wanafanya injili katika matakwa wao wanayoyafanya. Kwa hiyo kumekuwepo na vita kubwa kati ya mitume na manabii, kumekuwepo na vita kubwa kwa waimbaji wenzangu binafsi, kumekuwa na vita kubwa sehemu kubwa mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana kumetokea sasa changamoto za kufikia hatua hata kwenye mitandao ya kijamii, mashambulizi. Na hisi ndio kilichofanyika, kukawa na kuniharibia katika social media huko, wamefunga YouTube, mara kumeanza changamoto za sasa hivi Instagram, alafu pia tumekwenda moja kwa moja kwenye Facebook, alafu kwenye WhatsApp, unakuta zile application zote zinanyakuliwa kwenye simu. Hili ni tukio ambalo kidogo la ajabu.
Yaani zinaondolewa, inashushwa,
Yaani unakuta kabisa, yani inaondolewa kabisa kwenye application kwenye simu yako, unakuta imenyakuliwa. Na unaiona kabisa hii hapa imenyakuliwa yote, haipo.
inabaki nyekundu pale,
Yaani hata haibaki, haipo kabisa, wameiondoa. Na hata ukidownload wanakuambia tumekuzuia kutumia hizi application, hauwezi.
lakini na kwa app inaondolewa kwenye simu yako.
Zinaondolewa application, na ukiingia Play Store unaambiwa umepigwa marufuku kutumia hii. Na sababu wanaitoa kwamba ni sababu ya kusambaza mahubiri 1 2 3. Kwa mfano kwenye WhatsApp, kwenye maudhui fulani kwenye WhatsApp wanakuambia kabisa.
Maudhui na miongozo ambayo nchi imeona kwamba inaweza ikalinda watu wake na ikajenga jamii yake. Unafikiri kwa kufanya hivyo kuna mitazamo tofauti kwamba watu wanaamini unabomoa maadili au unaharibu madhabahu za watu?
Ni kweli, unajua, ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Kwa sehemu kubwa ulimwengu tunavyokwenda nao, sawa, manabii na mitume wa uongo ni wakubwa kabisa ambao unakuta wanatumika pia na hapa Tanzania pia ukitaka nimejaribu kuliangalia hili, unaona kabisa manabii fulani, kama mtu atainuka atazungumza habari ya injili ya kweli ambayo inaweza ikaenda kugusa kwa manabii fulani ambao wako kwenye nchi hiyo, maana yake ni kwamba lazima uwe adui, kwa hiyo utaonekana adui. Kwa hiyo ni rahisi sana huyu nabii kuweza kuzungumza na utawala pale ngazi ya juu kwa ajili ya kukuataki wewe ambaye unafundisha kweli kwa ajili ya kile ambacho yeye huyo nabii anakipresent kwa watu wake. Kwa hiyo hili swala linaloendelea juu ya mambo haya yanayoendelea kwangu, na hisi ni karibu lina uhusiano mkubwa sana. Vyote kwa pamoja vina uwiano. Manabii kutokana na ulimwengu unavyokwenda, mabadiliko ya sera, watumishi wa Mungu wa kweli watakuwa maadui wa jamii ya kiulimwengu, na wale watu ambao watakaoendelea kusimama katika kweli ya Bwana watakuwa ni wahalifu, watakuwa ni yani watachukiwa na jamii kwa ujumla, na wengine Biblia inasema watafungwa Watawekwa magerezani, na huu ndio muda wa kushambuliwa watumishi wa Mungu wanaosimama katika kweli. Itaungana na serikali ya kidini ambayo inaigiza udini, lakini ni serikali bandia. Kwa hiyo juu ya changamoto ninazozipitia mimi, siwezi kupiga jicho tu kwamba ni manabii tu peke yake. Ninapiga jicho kwa upande wa serikali ya kidini, ambapo hii dini ya kipagani ambayo naita ni serikali bandia ya kimungu.
Oh yes. Anaitwa Pascal Cassian. Naam, ni mtumishi wa Mungu Pascal Cassian, ukimpa nafasi anazungumza ile kweli. Mtumishi Pascal, tunaamini hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu.
Naam. Ndio.
Na serikali hizi, mabunge haya duniani yanawekwa na mamlaka ambayo mamlaka imetoka mbinguni.
Ndio. Ni kweli.
Wewe unafanya kwa ukaribu gani, au mamlaka za kidunia zinakupa wepesi gani kukamilisha ndoto zako za kuhubiri, hiyo kwa njia ya uimbaji na kwa njia ya kuhubiri, kwa maana ya injili kabisa ndio.
Kuinjilisti. Okay. Kwanza mimi ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu tunaamini hakuna kiongozi yoyote ambaye anaweza akawatawala watu katika nchi ya Tanzania ama nchi mahala popote pale pasipo Mungu kuruhusu. Hata kama huyu rais ama kiongozi ameingia kwa firigiso fulani za kibinadamu, lakini Mungu huwa anaruhusu kwa makusudi yake, na Mungu akikataa hawezi kuruhusu. Sasa basi, mimi kwa kweli, kwa upande wangu mimi, serikali inachangia sana na imenipa impact kubwa ya kuweza kutumika na kupata kibali kwa sababu kama isingekuwa serikali kunipatia kibali nisingeweza kusimama mahala popote pale pa kwenda kufundisha ama kuhubiri mahala popote pale, kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikisema kwamba sasa Cassian, pamoja na kwamba wewe unahubiri injili ya kweli, tutaki sasa uende mara fulani, kwa sababu yenyewe ndio inatoa uhuru. Umenielewa vizuri, japokuwa ninaamini kadri siku zinavyokwenda, kwa sababu mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa sababu itakuwa ni sheria ya kidunia. Biblia imeshatabiri kwamba itafika wakati ulimwengu utasimama kinyume na sheria za kimungu. Ule uhuru tulionao sasa hivi wa kupeleka injili, tunafurahia serikali yetu ya Tanzania kuwa na amani ya kuhubiri mara popote. Itafika hatua serikali itaweka sheria ngumu, hautaweza kuhubiri pasipo kwenda yani lazima upeleke waka preview hubiri lako, unataka kuhubiri kitu gani? Umeelewa vizuri, kwa sababu sheria itawekwa, sheria ya kidunia kupitia umoja wa makanisa ulimwenguni, kwa sababu kinachoendelea sasa, kuna muungano unaoendelea wa kidunia, muungano wa makanisa, muungano wa makanisa mbalimbali, wa dini mbalimbali. Sasa katika huu muungano wa madhehebu duniani unavyoendelea, nguvu inayotafutwa itakuja kutokea sehemu moja, wanataka kuwa na umoja. Kwa hiyo kutakuwa na sheria moja itakayowekwa. Kwa hiyo mimi najua sasa hivi serikali yetu bado inaenda na sisi, kwa sababu bado kuna sheria ambazo zinatungwa hazijapewa nguvu, lakini tayari hizo sheria zimeshatungwa. Hakuna mtu wa kuhubiri pasipo kujaribu kufanya kupeleka ku preview lile hubiri unalotaka kulifanya. Kwa hiyo mimi nataka kusema kitu kimoja. Katika sasa hii, katika nchi ya Tanzania hii nimepata nafasi kubwa, serikali yangu bado inasimama pamoja na mimi.
Wanakutazama wenyewe.
Wananitazama najua. Nasema kabisa serikali yangu bado iko pamoja na mimi. Japo kuwa bado kuna vile viuvuguvugu, unaona kabisa hawa watu bado wameanza kunidokoa mapema hivi, inakuwaje huko mbele ya nini? Ya safari.
Yaani serikali inakudokoa.
Ya, kuna mahala wale viongozi, unajua unapozungumza serikali ni vile vitengo. Vile vitengo. Kuna vitengo sasa, vile vitengo sasa kuna watu ambao wanataka kutumia vibaya ile mamlaka, roho wa giza yuko ndani yao. Kwa sababu unapozungumza injili kuna watu unagusa watu wenye imani. Unaweza ukagusa wabunge, unaweza ukagusa mawaziri, unaweza ukagusa sehemu fulani fulani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wale wana nafasi zao ziko kubwa, wana uwezo wa kupeleka jambo lao au mada yao kwa viongozi wa juu. Kwa hiyo ukapata athari. Kwa hiyo athari hizo zimeendelea kunidokoa kidogo kidogo. Japokuwa ninaamini bado haijafikia hatua ya kuniathiri kuhubiri mimi, bado naipongeza serikali yangu, wapo waliomo mle ndani bado nawapongeza kunipa nafasi hii.
Amen.
Yeah.
Ni Pascal Cassian, unamfahamu ambavyo huwa anashusha nondo kabisa. Unatajwa kuwa ni msumbufu wa madhabahu za watu hasa siku za karibuni. Mtazamaji, unanisikia, unanielewa? Sioni haya kusema kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu huu. Tunasoma mitandao, tunasoma comments za watu, tunaingia TikTok, tunaingia Instagram, tunaangalia Facebook.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baadhi ya watu wanakunung'unikia.
Ndio.
Inawezekana Hujapata we kama muhusika, lakini sisi wananzengo tunakuwa tunasikia bana, jamaa anatupiga sana, bwana jamaa anatusema sana.
Ndio.
Bila kutaja pengine majina ya watu, kwa sababu kwa sheria za nchi pia zinanizuia na kazi yangu mimi kumataki mtu kumzungumzia hadharani. Lakini kuna manabii wakubwa nchi hii umewazungumza bayana. Ni kweli unahisi kwamba unaharibu madhabahu za watu na ni lengo la ni Mungu anakutumia au pia ninyi kama wawili mnatofautiana?
Kwanza ninashukuru mtangazaji ndugu yangu kwa ajili ya swali hili, kwa maswali ya watu wengi. Nadhani unachokielezea kwamba mimi ni mtu ambaye ninaharibu madhabahu za watu, lakini kuna utofauti wa madhabahu. Kwanza lazima uelewe.
Wenyewe wanakusikia na wanakutazama.
Sio kila madhabahu inayoitwa madhabahu ikawa ni madhabahu ya Mungu. Sasa hapa kuna utofauti. Maanake kuna madhabahu za shetani na kuna madhabahu za Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi.
Wewe unatawanya unaharibu zile.
Kwa hiyo mimi ninazotawanya madhabahu ambazo wanazilalamikia ambazo ndio zimetawala kwenye dunia hii ni madhabahu za shetani. Tena ni madhabahu za mashetani, mafrimasoni wakubwa. Kwa hiyo ndio maana ninapozitawanya zinapiga kelele. Na hizo madhabahu za mashetani ni kubwa katika ulimwengu, zina brandi na shetani amezipa brandi. Umeelewa vizuri? Sasa unapozigonga ndio maana zinapata nafasi, kwa sababu zinavitendea kazi na zinaaminika kwa watu. Kwa hiyo unakuta zinapoanza kupiga kelele zinaambukiza hata wale watu ambao hawahusiki. Umeelewa vizuri? Zinapiga kelele zile madhabahu zinaambukiza na watu wengine ambao hawahusiki. Umeelewa vizuri? Unapiga kelele. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kupiga madhabahu za shetani. Siwezi kupiga madhabahu ambayo ni ya mwanajeshi mwenzangu ambaye ameitwa na Mungu. Sasa wale ambao wanaongea mimi napiga madhabahu, sipigi madhabahu mimi ya watumishi wa Mungu wa kweli. Umeelewa vizuri? Na ninapopiga hizi madhabahu ni madhabahu za shetani 100%.
Na unavyoendelea mtumishi, hizi feedback zinakupata, hizi taarifa zinakujia kama sisi wananzengo zinavyotuijia kwamba wanakuja kunung'unikia au unasikia pembeni tu?
Ndio. Kiukweli yani zinakuja taarifa ni nyingi na mashambulizi ni makali na wengine wanakufuata inbox kwa sababu ninazo message za manabii ambao sasa wanakosa uvumilivu, wanaamua kukuface kwa njia ya kukufuata inbox. Wanakutumia message, wanakutumia ujumbe. Aidha kuna wengine wanatuma kabisa, wanapiga simu, wengine wanapiga simu kabisa kwamba kwa mfano kuna manabii baadhi wakubwa katika nchi yetu hii ya Tanzania hii ambao siwezi kuwataja hapa, wamepiga simu. Nimejaribu kuzungumzia sana kwenye mahubiri yangu na kwenye nyimbo zangu. Wamepiga simu wao wenyewe, lakini kwa sababu mimi naelewa adui ukishampa nafasi ukampa sikio, unajua shetani ana tabia moja. Adamu pale kwenye bustani ya Eden, yule mwanamke alifanya kosa moja kubwa sana, kumsikiliza shetani. Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Umeelewa vizuri? Sasa ukimsikiliza adui yako tayari atakuingizia kitu cha kukuua nguvu, hutoweza kumshambulia.
Kwa umeziba masikio.
Mimi nimeziba sikio nilipogundua tu kumbe ni nabii fulani. Kabla hajaanza kuzungumza kwa nini umefanya hivi hivi, mimi nikakata simu na nilikablock kabisa kwamba mimi naendelea na mpaka uachie watu waende wakamwabudu Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo watu wananifesi na kuna wengine ambao wananifuata kwa njia ya mitandao na wengine wanatumia mpaka vibaraka wao na wengine wanatumia mpaka baadhi ya viongozi wa serikali baadhi fulani na wananipigia simu. Mimi napokea simu aina nyingi za viongozi wa nchi ambao ni viongozi wa chini, wa ngazi za chini ambao wanahusika nao masuala. Sijui wanahusika vipi kwa manabii hapo, wananipigia simu na wenyewe wananipa na vitisho ambavyo havieleweki, lakini kwa sababu mimi nina imani kwamba ukishakubali kumtumikia Yesu kwenye ulimwengu huu tulionao, katika Yesu, katika kweli, utarajie mambo haya, utarajie kuuawa, utarajie kufungwa.
Na uko tayari?
Hivyo ni vya kawaida kwangu mimi. Hivyo vitu vya kawaida sana.
Umejipangaje kujilinda sasa labda na wanadamu?
Sasa
Twende tu ile haraka haraka ili kusudi najua una madini sana. Mtazamaji unakubaliana na mimi. Pascal Cassian ukimpa nafasi atakupa AB kwa sababu ana kisima, ana chemchemi. Kwa hiyo umejipangaje sasa kuhakikisha unajilinda kweli? Tuko duniani, tunaishi chini ya jua, tunakula, tunaishi, tunaoa, tunazaa, tunasherehekea, tuna hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa maisha ya hapa duniani Umejipangaje kuhakikisha uko salama?
Ndio.
Tunajua serikali ipo, tunajua kuna mamlaka zilizopo kutulinda sisi, kulinda mipaka yetu na vitu vingine.
Ndio.
Kwa wewe kama una tayari umetuambia kuna vitu vitisho vinakuja, umekwisha kuchukua hatua au ni maombi tu na unamwamini Mungu?
Kwanza kabisa ninashukuru mtumishi wa Mungu kwa ajili ya swali lako hilo kubwa. Najua ilifika hatua mpaka kwenye mahubiri yangu nikawa nimetoa hayo mahubiri kwa njia ya kuelezea, kwa sababu watu wanasema utauawa ama utatekwa mara fulani na watu wasiojulikana. Ukionekana ni mtu ambaye unaenda kinyume kidogo, unatumiwa watu wasiojulikana. Na mimi nikasema kwamba sina hofu na mtu asiyejulikana, kwa sababu katika ulimwengu huu wa giza na wa nuru hakuna mbele za Mungu mtu asiyejulikana.
Mungu anawajua.
Wote wanajulikana, kwa sababu ni naye ambaye anawatambua wasiojulikana kwa wanadamu, yeye anawajua wote. Kwa cha kwanza sina mashaka kwa sababu ninamwamini Mungu na ndio silaha yangu kubwa. Lakini pamoja na yote Mungu ametupa sisi akili. Biblia inasema iweni na akili. Umenielewa vizuri? Mimi nina akili kama mwanadamu. Umenielewa vizuri? Mimi nimetokea duniani, historia yangu nimetokea duniani. Mimi nimefanya uhuni, nimefanya vitu vya ajabu ajabu, nimefanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo ninayo experience ambayo Mungu amenipa neema ya kuwa makini kujilinda kama mimi, japokuwa sina bodyguard, kwa sababu nikiweka bodyguard hapa bana nitamzuia Mungu kufanya kazi yake. Umeelewa vizuri? Lakini pia kwa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yale mambo ambayo yatafika kabisa kwa ukubwa, ninaamini ya kwamba hili sasa, hili jambo lazima nikalipeleke katika vyombo vya serikali ili kusudi waweze kuwa nalo attention, kwa sababu hata wakati ambapo sijapata ajali ya gari haya mambo yaliendelea mpaka nimekuja kupata ile ataki ya kupata kuvunjika vunjika na kuanza kukimbizwa hospitalini. Umeelewa vizuri? Yalianza hivi hivi na nilikuwa naendelea kuhubiri. Nilikuwa sihubiri sasa katika mfumo huu ambao nahubiri sasa hivi wa kwenda straight kwa watu, yani Bwana huyu ni huyu, Huyu ni huyu.
kumtaja fulani. Na ile na kuongezea tu na ile inakugharimu kiasi gani mtumishi?
Yani
unapoamua kumtaja kwa labda Peter Luse, wewe Peter Luse au si nani mtume fulani, si wewe nini na nini?
Ndio.
Unakuwa umepanga kufanya hivyo au ni nguvu tu ya kwamba ule msisimko na au kitu gani kinakupa nguvu ya kumnani?
Cha kwanza kitu ambacho kinanisukuma ndani, kwanza nimeelezea kwanza, sifanyi kitu mimi mwenyewe kwa hisia au msisimko. Mimi sifanyi kitu kwa msisimko kwamba kumtaja mtu. Kumbuka mwanzo mimi nilikuwa nahubiri kwa tafsida kama hekima ya ulimwengu inavyotaka na sheria za kidunia zinavyotaka. Lakini imefika hatua katika majira tunayoyaendea, shetani ameshakamata maelfu na muda unaisha, Yesu anarudi. Wakati natoka Malawi kuhubiri Injili, sauti ilinijia tena ikaniambia malizia kama Mungu alivyosema na mimi. Wakati natoka Malawi kuhubiri Injili, sauti ikanijia tena ikaniambia majira yaliyofika sasa hivi sio masaa ya kusema tena kwa tafsida, kwa sababu hekima ya ulimwengu ni kutumia tafsida, lakini Injili Paulo anaizungumza, mtu anayehubiri kwa tafsida ni mnafiki. Kwa hiyo unapokuwa unahubiri kwa tafsida, maana yake ni kwamba hivi inakuwa unakosea Biblia inavyoelekeza. Sasa Kristo aliitaja dhambi kama dhambi. Ukisema ni nyekundu, hii ni nyekundu. Utakiwe kusema nyeupe wakati ni nyekundu. Kwa hiyo sasa hivi mimi Bwana ameniagiza niweze kunyosha kwamba jamani, huku msiende, huku ndipo mwende, kwa kuelekeza watu, na wengi ambao wameanza kusikiliza injili hii wamekombolewa na wamegeuka kabisa. Lakini changamoto na vita ninazozipitia ni kubwa, lakini Mungu ananinusuru kwa sababu yeye ndio aliyeniagiza kufanya hivyo. Hicho ndio kitu naweza kusema tu hapo, mtumishi wa Bwana.
Sawa. Ikitokea labda mmoja wa manabii wanaojiita wakubwa hapa nchini, inawezekana ikawa nchini au sehemu zingine, mtazamaji unawafahamu manabii.
Ndio.
Mtu akisema nabii fulani, unawafahamu wale manabii wakubwa Tunaona vijana wengi wanapewa zawadi.
wakubwa wenye matitle.
Kuna magari, kuna nyumba, wengine wanatolewa auti. Vijana wengine wanapewa mpaka safari za kwenda ughaibuni.
Ndio.
Lakini lengo ikiwa nafikiri watu wanatengeneza falme zao na himaya zao, yani empire ziweze kuwa strong, sio?
Empire kubwa,
Uweze kukonka, sio? Ikitokea nabii akasema amelala ameoteshwa,
Ndio.
Anacheka mtazamaji wa BMTV Tanzania ni Pascal Cassian. Na muuliza swali la kawaida sana, inawezekana uliyeko nyumbani umetazama video hii, unaweza ukawa unalifikiria.
Ehe. Yeah, ndio. Ndio.
Nabii mmoja mkubwa, nasikia mnajiita kuna wakubwa na wadogo.
Ndio. Na wadogo.
Kwa hiyo sasa tuseme nabii mmoja, the big prophet, akasema nimchukue Pascal Cassian awe miongoni mwa wasaidizi wangu kwenye hema yangu.
Ndio.
Usicheke. Umeona? Awe miongoni. Hiyo mambo ya zawadi atajua mwenyewe anakutunuku kitu gani, anakupa zawadi gani.
Ndio.
Uko tayari kiasi gani? Kama ndivyo na kama sivyo ni kwa sababu gani?
Kwanza nini? Unajua nacheka kwa sababu gani?
Na
Hili swali limenijia kwa watu wengi sana. Unajua watu wananifikiria, wananitazama kidogo kidogo, hawanijui vizuri. Ngoja nikwambie kitu kimoja mtumishi. Hakuna ushirika kati ya nuru na giza.
No, havichangamani.
Biblia inasema nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Yaani kuhusiana na mimi aoteshwe huyo nabii. Kwa sababu hakuna unabii wowote ambao Mungu atamfunulia nabii wake kwa ajili ya mtu mwingine akamfunulia peke yake tu. Mungu anapokufunulia kitu kwa ajili ya mtu mwingine, Mungu huenda kwa yule mtu ambaye unahitaji kumpelekea na yeye amthibitishie. Kumbuka mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo Roho wa Mungu aliyeko ndani yako, kumbuka kama ni Roho wa Mungu wa kweli yuko ndani yako, amekufunulia. Naamini ya kwamba hata mimi mwenyewe atafanya nini? Atanifunulia. Kwa hiyo huyu nitajua tu kabisa kwamba huyu kama amefunuliwa, mbona mimi sijafunuliwa? Umeelewa vizuri. Lakini tuachilie hapo kwamba Roho wa Mungu ama hana Roho wa Mungu, kwamba sasa amefunuliwa ili niwe chini yake labda. Umeelewa? Hiyo haiwezi kutokea kwa sababu mimi nimetumwa na Bwana. Siwezi kuchangamana kwa sababu nina imani ya kwamba madhabahu anayoitumikisha iko kinyume na madhabahu ya Mungu. Hata aje na mamilioni, hata aje na mafedha. Kwa mfano, mimi hapa nimeletewa hizo option tayari zimeshanifika. Umeshaona vizuri. Kutokana yani hizo ofa zimekuja sana, labda hapa mimi ningekuwa na miliki malenji makubwa kutokana na ile nguvu nilionayo.
Hizo offer.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ikitokea siku ambapo wanaenda kupewa zile pesa, kuna watu wa sasa hivi hapa Tanzania wanapewa, umeelewa? Wanapewa na manabii, wanapewa magari, wanapewa mahela.
Hivi kweli wanapewa au ni drama?
Wanapewa kabisa, wanapewa kabisa, lakini zinakuwa na masharti kadha wa kadha, kwa sababu nimekaa nao pia ambao wamepewa hizo. Sasa ilitokea na mimi natakiwa niende pale. Wamenipigia, wanatakiwa bwana, we njoo bwana, unajua hiki unachokifanya utapata kitu kikubwa sana. Na ninajua siku ambapo mimi naweza nikasimama pale, Tanzania itapinduka kidogo kwa Wakristo wote yani watadondoka kwanza, watasema imekuwa kuaje, imekuwa kuaje. Na ofa iliyokuwepo ni kubwa kwa sababu ni ofa ambayo ilikuwa inahitajika inikonge moyo ili kumwaminisha kwamba huyu ni wa kweli, umenielewa, kutokana na ni mtumishi wa kweli.
Ni wa kweli. Ni mtumishi wa kweli.
Lakini mimi nilisema kwamba siwezi, kwa sababu naamini kwenye utajiri nilikotoka. Sasa kama nimetoka katika maisha ya ajabu ajabu hayo, inawezekanaje mimi niende nikachukue hizo fedha ambazo na uwezo wa kwenda kuzichukua? Hata huku kwa Mungu zipo. Kwa hiyo mimi sikuwa tayari na siko tayari. Ndio maana nimecheka sana nikasema mimi watu wananichukulia juu juu. Hata kwa njia ya vishawishi vyovyote siwezi kumkana Mungu hata siku moja.
Hauwezi.
Haiwezekani. Kwa sababu nimepewa sio chini ya labda milioni 100 ambazo nimepewa, yani ambapo ningeenda ingetangazwa pale watu wangeona kwamba nakabidhiwa milioni 100, kwa sababu unajua shetani hawezi kuhurumia pesa kwa sababu ya kupotosha roho za watu.
Milioni 100.
Na mimi najua kabisa kwa Tanzania hii nikisimama kwenye upande wa nabii fulani, nikisimama niseme jamani huyu nabii ni wa kweli, dunia yani nakwambia ni maelfu ya watu.
Mtavuta maelfu elfu.
Kwa hiyo siwezi kwenda kuuza roho za watu kwa sababu milioni 100. Haiwezekani. Yeah.
Kwa maana hiyo, kwa huo upande uliochagua wa kufanya, unasema kweli ambayo unaiamini wewe na watu wengine wanaamini sio kweli, kwamba unawataki.
Ndio. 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 Ndio.
Unafikiri una wafuasi wengi kiasi gani wanaokuunga mkono tofauti na wanaokupinga kwamba umeibuka tu?
Nibuka tu. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, mtumishi wa Bwana. Mimi dunia inanitazama. Kuhusiana kwamba nina watu wangapi wanaoweza kunifuatilia na kunisikiliza.
Wanaokusadiki.
Mimi ninao watu wengi sana, na bila kuangalia idadi ya channel ama kwenye channel yangu ambayo viewers, hapana, lakini nina watu maelfu na maelfu duniani, na uongezeko wa takwimu hii inaonyesha Kupitia mitandao mbalimbali ya watu, namna ambavyo nawasiliana nao katika mataifa tofauti tofauti.
Viewers.
Lakini pia kupitia mitandao sio takwimu ya kuonyesha kwamba kuna watu wangapi ambao wanasadiki. Unajua zamani wakati tunapima kwamba albamu hii imeiti, tulikuwa tunapima kwa mauzo. Lakini kumbe katika ulimwengu wa leo unaweza ukakubalika kwenye mtandao, lakini huku chini kwa chini usiumekubalika kabisa. Ina maana kwa mfano kuna wanamuziki ambao wana viewers wengi sana, lakini kuna wanamuziki ambao hawana viewers wengi sana, lakini mtaani wapo wanakubalika sana. Kwa hiyo mimi ninayo imani ya kwamba kutokana na huduma ninayofanya nina maelfu na maelfu duniani, na ndio maana niko makini, siwezi kuwauza wale watu ambao wako tayari kumpokea Yesu siku mara pili atakapokuja. Siwezi kuwauza, ninao watu wengi sana.
Amen. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, anaitwa Pascal Cassian, nimekuwa naye hapa na tumekuwa na wakati mzuri sana.
Ndio. Amen.
Kikubwa tumezungumzia mwenendo na kikubwa katika mambo yake ya kuinjilisha, na ameweza kutoa ufafanuzi na namna ambavyo anaweza kutimiza azma yake, akatimiza kuhubiri kwa njia ya kuimba na kwa njia ya mahubiri ya kawaida.
Ndio.
Labda Pascal, mtumishi wa Mungu, labda kama kuna kitu ambacho nimesahau kukuuliza, kwa sababu tunakwenda kumaliza sasa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Mimi ninafikiri tu labda ambacho ningeweza kuzungumzia katika nyakati hizi tulizonazo.
Wanakutazama kule.
Katika nyakati hizi tulizonazo, mpenzi mtazamaji wangu, kwa niaba ya ndugu mtangazaji wangu hapa, ninachotaka tu nikujulishe kwamba sio kila muujiza unaouona ya kwamba umetendeka katika ulimwengu wa leo ukazani kwamba ni muujiza unatoka kwa Bwana, na sio kila nabii anayesema kwamba huyu ni nabii ukazani kwamba anatoka kwa Bwana, na sio kila kanisa linaloibuka sasa hivi ukazania kwamba hili ni kanisa ili mradi wananena kwa lugha. Hivyo sio vigezo vya kuamini kwamba hapo kuna Mungu. Kumbuka ya kwamba katika ulimwengu tulionao huu, shetani anafanya kazi akijua kabisa majira yake ya kuondoka duniani na malaika zake umefika. Kwa hiyo atatumia jitihada na vishawishi vingi. Kwa hiyo tunaposimama kuzungumza haya, ni wakati wa wewe unapoyasikia, sio kutukana, sio kuweka chuki. Na hasa sisi tunapoyazungumza haya hatuna chuki na mtu. Mimi binafsi sina chuki na mtu. Nachotaka tu niseme, ninapoamua kuzungumza na kufundisha ama kumtaja mtu kufanya hivi, usianze kusema kwa sababu ni baba yangu alinisaidia ama amesaidia, anatoa pesa. Unajua shida inayokuja ndugu mtangazaji, kwamba watu wanapoona kwamba nabii anasaidia watu au anatoa pesa mara fulani au anafanya miujiza sana, ndio wanaamini kwamba huyu kweli ameitwa na Bwana kwa vile vigezo. Lakini kumbe kipimo cha Mungu ni tofauti na kipimo cha mwanadamu anachokitazama. Kwa sababu shetani ana uwezo wa kutoa pesa za kutosha sana na akajifanya kuwa na huruma sana na watu, kwa sababu anajua kabisa hii roho ya mtu huyu mwisho wa siku ni motoni. Na kwa sababu yeye shetani ni mmiliki wa pesa za ulimwengu huu, amekabidhiwa. Ndio maana shetani anamwambia Yesu kwamba ukitaka ukinisujudia nitakupa vyote hivi. Umeelewa vizuri?
Miliki.
Kwa hiyo yeye ni mmiliki wa vitu vya ulimwengu huu. Kwa hiyo haoni shida kuweza kutoa mamilioni 200 kwa watu wa kijiji ili kusudi awapotoshe watu maelfu. Na ndicho kinachofanyika sasa. Kwa hiyo nazungumza na ndugu mtazamaji hapa anayenifuatilia, kuwa makini sana na wa manabii wenye matitle ambao wanafanya miujiza na ukaamini kwamba kwa sababu ni miujiza inafanyika ukaamini natoka kwa Bwana. Shetani huu muda, Biblia inasema ataleta nguvu za ziada ili kuondoka na maelfu kwa ushawishi wa miujiza. Usije ukaona kwamba kwa sababu huyu anamwaga pesa, anasaidia watu, ukazania kwamba kitendo cha kuhurumia watu, kuwasaidia, kuwatoa kwenye shida ndio kigezo cha kwamba huyu ameitwa na Bwana. Hapana, shetani atafanya kila njia. Kwa hiyo kumbuka kuwa makini katika nyakati hizi tulizo nazo. Hilo ndio jambo ambalo nimetamani sana kuweza kulizungumza kwa watazamaji wangu, mtumishi wa Bwana. Yeah.
Oh yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania ni Pascal Cassian kama ulivyomsikia mwenyewe. Nisiongeze maneno mengi sana, lakini tumekuwa na wakati mzuri sana.
Ndio.
Kikubwa utaipata interview hii kwenye channel ya BMTV Tanzania na channel ya Pascal Cassian.
Amen.
Ukimfuatilia kule utasoma, lakini hatushauri sana ukacomment matusi, usicomment. Wewe sikiliza kitakachokufaa, ondoka nacho, ambacho unahisi kwamba sio sehemu yako kiache. Wapo watu waliokusudiwa. Mimi naitwa Peter Luse kutokea hapa Dar es Salaam. Tumekuwa na moment nzuri na mtumishi wa Mungu Pascal Cassian, nikushukuru sana. Tufuate Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la BMTV Tanzania.
Usisahau kucomment, kulike na kushare. Mtumishi, nikushukuru.
Amina sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Ubarikiwe sana BMTV.
Tuonane tena wakati mwingine.
Asante sana mtumishi.
Amina, asante.
Amen.
Amina, asante sana, asante sana.
Amen. Amen.